Jaribu kutomtumia meseji siku nzima mtu unayempenda. Asipokujibu, tambua kuwa wewe unamhitaji sana kuliko yeye. Hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano yako, ni vizuri sana kutambua mahusiano yake yeye kwako. Je, yeye anakupenda wewe? Je, yeye anakuhitaji wewe? Je, yeye anakuthamini wewe? Kuna wakati mwingine unaweza kujikuta wewe kila siku unamtumiaga meseji, lakini yeye hawezi kukutumia meseji hata mara moja. Sasa wewe unakuwa ndio unampenda sana na wewe pia ndio unakuwa unamhitaji sana, lakini yeye hakuhitaji wewe sana. Sasa hiyo katika mahusiano ni hatari sana, kwa sababu wewe ukiwa unamhitaji sana, yeye hakuhitaji. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kawa anafanya mambo ambayo yatakuwa anakuumiza wewe. Kwa hiyo hatajali kuhusu chochote kuhusu wewe, hatajali kuhusu lolote kuhusu wewe. Huyo mtu hakuthamini na hakupenda, kwa sababu unaweza ukawa wewe kila siku unamtumia message anajibu, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukatulia ukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akawa hajibu. Kwa hiyo wewe ndio unamhitaji sana huyo mtu, lakini kiuhalisia kabisa inabidi upate mtu ambaye mnahitajiana, yeye anakuhitaji na wewe unamhitaji. Hiyo itakufanya sasa ufurahie maisha, ufurahie mahusiano, ufurahie ndoa, ufurahie urafiki. Unajua ukipata mtu ambaye wa karibu yako anakuhitaji na wewe unamhitaji, kwa hiyo mnahitajiana, basi hiyo inafanya muishi vizuri, inafanya muende mbali. Lakini ukiona imefika stage wewe ndio unamhitaji sana yeye, lakini yeye hakuhitaji sana wewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama umempenda sana, anaweza akatumia huo mwanya kwa ajili ya kukuumiza na kukutesa, lakini pia kukutwisha mzigo ambao ni mzito, na baadaye utakuja kujuta na kuumia sana.